Hey, good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. My fans, you are good people to this channel, to Senior Dave's channel, to Dan Gudo's channel, Raf's channel, Director J's channel, Riaga's channel. You people are good. Malaika. Yes. There's a guy here called, there's a good friend of mine. He's doing great. DMK, something like that. You people are good, you're doing good. Okay. Sasa wacha nikueleze. It was a spirit of confusion. It was a spirit of confusion. Please don't blame Dave. Msiblame Senior Dave. Msiblame. Mimi najua vitu Dave anafanya. Anazifanya tangu bibi yake aende. Dave kuna depression mbaya sana. Unaelewa? Senior Dave kuna depression. Hata mtu anaweza sema kitu, anaweza fanya kitu. I was calling with Fred. I was talking to Fred DCI. Fred is risking. Analia sana. Hata anataka kuacha hiyo case. Tumuombe tu yule Director J apatikane. So, it was a spirit of confusion. Msilaumu Senior Dave. Senior Dave anajituma tu na anajituma kwa sababu ameona Director J kuna depression mingi sana. Hakuna depression. Depression is real, my friend. Usawahi kuwa confused. Familia yako hauko pamoja na familia yako. Real rafiki yako ambaye anaweza kutuliza roho pia amepotea. Sasa umebaki, you remain standard. Sasa sisi kama mafans, sisi ndio tunaweza weka roho ya Senior Dave karibu. Si mwanze kumruhusia maneno. Tusimtusi please. Naomba tu. Senior Dave anapitia mambo mengi sana. Kama mnaweza jua, watu wengine watasema ana act. Kwa sababu vitu anasema hata you can't understand. You can't understand. Naona wengine waka comment wanasema nyinyi niliambia nyinyi Dave is acting na munielewi. Ukweli itakuja kujulikana. Hakuna ukweli hapo atajulikana. Wacha nikwambie. Mimi najua vitu za Dave anasema anafanya vitu real according to me. Yes, venye mimi disbelieve yani. Kwa sababu hakuna mtu anaweza risk maisha yake aenda kae kwa maji hadi by the way, wakati Dave alikuwa anakimbia pale, unajua ulisikia venye nini yake ilikuwa analia the chest. Usai usikia punda akilia. Senior Dave nini yake ilikuwa inaenda hivyo. So let's pray for Senior Dave, haki ya Mungu, let's pray for Senior. Maana yake Senior ni mtu ambaye hana maneno na mtu. It's just confused, but Senior hana maneno na mtu. Ametulia tu venye unamuona, ni mtu ambaye hata kama hana atakusaidia hata kama hana. So let's not blame him. Senior Dave is not out, is out of his mind. Please, let's pray for him. That's the only thing. Tusimtusi hata msiseme hata kuna kelele. That guy is really is going through a lot. He's going through a lot. Senior Dave is going through a lot. He's going through a lot. Because kwa sababu mtu ataniuliza unasema Dave is not out of mind, is out of mind aje? Wacha nikuelezee. Nyinyi pia mtaniambia. The reason why inasema Dave is out of his mind, number one. Dave alitoka kwa choo pale. Hajui nguo zake zilienda wapi. Dina ilikuwa usiku. The following day jana Dave alikuwa live. Akasema ako Yala. Sasa nikiangalia Yala, Yala iko Kisumu. Sasa sijui Dave alienda Kisumu kufanya nini. That's why inasema Dave is confused. Now let's pray for him so hard. Manake Dave hawezi tafuta DCI nani peke yake, 3K peke yake. Ajui atamtafuta aje, ataanza aje. Unaweza track simu yake, kumbe hata mali simu yake iko, yeye ako hapo. Na Bella must also come clear and explain to us on media. Sijasikia venye ume explain, maybe niende ni watch nisikie. Utuelezee.
Wakati Director J alitoka akienda garage, alichukua muda mrefu kiasi gani ndio mkamtafuta mkarealize hakuji? And there's a day Director J alidanganya Jela ya kwamba amepotea. Unajua, let me tell you, kuna prank zingine usiwahi jaribu kufanya, maanake siku moja utapotea kukweli, mtu atasema, "Ah, that guy is pranking." So mtu atakuacha hadi kesho, na kwake yeye atakasasa amejua this guy is just pranking me, la kwamba amepotea. So prank za real tuachane nayo, tufanye pranks za fake. Okay, mimi naombea Director J mali yako apatikane, maanake sitaki hii watu wanaongea, sina debu, watu wanaongea vibaya vibaya sana, lakini Mungu ndiye amejua, Mungu ndiye amejua. Another thing, the reason why I'm saying that Dave is akuna depression mingi. Nyinyi nyote mulisikia when so-called wife Anita aliongea, mulisikia vizuri sana, akasema Dave is conning people, tunadanganywa na vitu za uongo. Amalipa Jeremy haribu jina ya Senior Dave ya kwamba Senior Dave anaharibu jina, anatesa wafanyakazi. Ameongea, aliongea mingi sana, akasema yeye Dave alikuwa anadanganya amepotea. Sasa nilikuwa nauliza, did Senior Dave alisikia haya maneno ama sisi wa fans ndio tulisikia? Kama alisikia, ni nini hii inaendelea ambayo Dave anasikia maneno kama hii bado anakuja kudefend so called Mama Vivian, hata kama that's the most dangerous part of it. I don't want to judge, but Mungu ndiye amejua. I don't want to judge. I don't want to judge. God knows on that. Okay, nikimalizia, nyinyi kama mafans, maombi yenu ndiyo itasaidia Director J mali yako. Maombi yenu vile vile mliombea Senior Dave, muombe pia Director J apatikane, please. That's all what I can say. Otherwise, subscribe my YouTube channel, like and share. Bye bye.